Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Baba, tunalibariki na kulikuza jina lako. Tunakupa sifa, tunakupa heshima, tukisema mtakatifu, mtakatifu, Bwana majeshi ndilo jina lako. Mbingu zimeujaa utukufu wako, e Bwana, nasi tunakubariki tena kwa ajili ya nafasi ambayo umetupa tena katika madhabahu yako hii, e Bwana, tukiwa na mfululizo wa semina katika siku yetu ya sita. Baba, tunakubariki na kukutukuza, e Bwana. Tunazidi kuomba tena neema yako itukuze jina la mwanao Yesu Kristo Nazareti kwenye hii madhabahu ili tukutukuze katika jina la Yesu, amen. Amen. Naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha wewe ambaye leo ni siku ya kwanza. Nimeona sura mpya kwenye mafundisho yetu. Leo ni siku yetu ya sita ya mafundisho yetu toka siku ya Jumapili mpaka leo. Nawakaribisha pia mnaotufuatilia kutoka Facebook Live. Tuko hapa mkoa wa Manyara kwa ajili ya neno la Bwana, na tumekuwa na ujumbe unaosema vita miungu juu ya hatima yangu. Nawakaribisha jiunge nasi kwa imani. Lakini pia kwa ajili ya kutokana na mafundisho, kama utamani pia ushauri, namba yangu ya simu ni 0713054477. Kunitafuta kwa namba hiyo utanipata, lakini kama unafuatilia kutoka nje ya nchi, anza na jumlisha 255 na kuja 713054477. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na ujumbe huu ambao Mungu ametusaidia toka siku ya kwanza, na kwa kweli tumeona neema ya Mungu. Msingi wetu wa mafundisho upo kwenye Zaburi ile ya 139. 139 ndipo ambapo msingi wetu wa mafundisho umesimama. 139 mstari wa 13 hadi 17, ndio hapa tunaangalia nini hatima ya mtu. Biblia inasema, maana wewe ndiwe uliyeniumba mtima wangu, uliyeniumba tumboni mwa mama yangu. Nitakushukuru kwa kuwa umeniumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana. Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za chini ya nchi. Macho yako yaliniona kabla sijakamilika. Chooni mwako ziliandikwa zote pia, siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu.
Jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa anasema chuoni mwako ziliandikwa zote pia siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado. Kwa hiyo Mungu alipoumba mtu hakuumba tu nafsi hai iwepo, ila aliumba na nini ambacho mwanadamu atakifanya baada ya kuumbwa. Na Mungu kwa uaminifu wake akachukua kitabu, kibiblia anasema chuo, anasema chuoni mwako zimeandikwa zote pia. Kwa hiyo nilisema siku ile na ninarudia tena kwamba Mungu alipoumba mtu aliratibisha kila kitu na akampa kila mtu akapewa kitabu chake juu kwa nini ameumbwa, kwa nini anaishi maisha yake, kipato chake, familia atakayokuja, huduma yake, kila kitu kiliratibiwa, na baada ya kuratibiwa kikaandikwa kwenye chuo cha Bwana. Na nikasema mimi nimekuja hapa kwa akili yangu sikujua nitafika mkoa wa Manyara. Ni kama nimeenda kwenye sayari nyingine mpya kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nimejikuta niko juu ya vilele na vilele na vilele vya milima, lakini niko hapa kwa ajili ya neno la Bwana. Kwa hiyo hii semina, siku ile Mungu aliniumba, alisharatibisha na ikiwepo kwenye kitabu chake ambacho juu kimeandikwa hatima ya Mzava. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimekuja hapa nimefungua ukurasa ndani ya kile kitabu changu ambacho Mungu aliandika habari zangu zote. Kwa sijakuja hapa kama ajali, ni sehemu ya kurasa ndani ya kitabu. Lakini kadhalika na wewe kushiriki semina hii, umefungua sehemu ya ukurasa katika kitabu cha Mungu alichoandika juu ya habari zako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kitu ambacho tunajifunza hapa, kama Mungu aliratibu kila kitu, kwa nini sasa tunashindwa kufungua kurasa? Na tukaona vita ya miungu juu ya hatima yangu, kwamba kuna vitu ambavyo litakiwa uviishi hata miaka 10 nyuma, lakini kuna kurasa kwenye kitabu zimefungwa, hazifunguki. Kwa nini? Miungu imeharibu hatima. Na tukaona kwamba mtu alipoumbwa Mungu aliwekeza vitu vyote siku ile, lakini tukaona kwamba Daudi Mungu aliwekeza hatima, lakini mama yake akaenda kwenye miungu ya kwao, akabeba mimba ya Daudi ndani ya uovu, akasema mama alinichukulia mimba hatiani na aliumbwa katika hali ya uovu. Haya, Daudi anagundua kwamba katikati ya utumishi alio nao alipita mahali akazini na mke wa mtu akapata mimba, akaua mume mwenye mke ili aishi na huyo mke kwa uhuru. Sasa ile siku anaumbwa, miungu iliweka hatima ya zinaa kwa Daudi. Wakati Mungu aliwekeza vitu vizuri, miungu ilipopewa nafasi na mama ikawekeza. Anasema naliumbwa katika hali ya uovu, mama alinichukua mimba hatiani. Kwa ile siku anaumba, miungu asema tumepewa nafasi tuweke zinaa. Ikamkuta wakati ameshakuwa mtu mzima sana, ndio hatima miungu ikadhihirika. Na tukaona kwenye kitabu cha Zaburi 58 na kwamba wasio haki wamejitenga toka siku ya kuzaliwa kwao, toka tumboni mama zao wamepotea na wamejifunza kusema uongo. Kwa tukaona haya mambo yanaratibishwa katika ulimwengu wa roho. Saa mtu anaumbwa, miungu inawekeza ili huyo mtu aishi kwa hatima za kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli tumetembea safari ndefu sana, siwezi kurudia kila kitu sana. Tamani tupate mkate wa leo, maana tupo mbali kidogo. Jana Tulijifunza sheria za ulimwengu wa roho. Jana tulijifunza sheria za ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba mtu mmoja aje hapa ashuhudie kitu gani umekielewa mpaka saa hii. Mtu mmoja, tupate mtu mmoja tu ambaye anatamani kushuhudia kwamba nimeshiriki semina lakini nimepata nini ndani ya hii semina. Yupo mwenye ujasiri? Watu wamepata vitu, ila sasa nachoshangaa ujasiri wa kusimama hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nimchague mama. Mama hapa, wewe hapa mbele njoo. Njoo mama, usiogope. Najua kuhubiri kunaanzia hapo hapo, utumishi unaanzia hapo hapo. Hebu sema tu kwa ufupi kwamba umeshiriki sana, mbona umekuwa makini sana kufuatilia. Hebu kwenye semina hii umepata nini chochote hata kimoja tu?
Yesu asifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu.
Sogea hapa kidogo, sogea hapa kidogo.
Mimi kwenye semina hii kwa kweli nimepata mengi, nimebarikiwa sana. Yaani nilianza tangu Jumanne mpaka leo, yaani naona nimebarikiwa sana. Amina.
Labda kwa jana tu, labda jana somo la jana, yaani kitu hata kimoja tu ambacho ni umekiona, ambacho umekielewa, kimoja hata kimoja tu.
Nilichokielewa ni pale kwenye sheria ya miungu. Kwenye sheria ya miungu, yani nimeona kwamba tunazo hizo sheria za miungu, sheria za miungu zile hizo zinatubana sana kwenye maisha yetu. Sasa
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kusimama mbele za watu ni karama na Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama amejitahidi. Mama ndio utumishi unaanza, utapata nafasi ya kushuhudia mama. Unaweza mkakaa kwenye maombi mahali siku mnaomba. Ambe jamani, hebu tuombe leo juu ya sheria ya miungu. Kuna sheria zimetubana kwenye ukoo wetu, kwenye kabila letu. Tumejifunza kitu hiki. Vile ambavyo unashuhudia, unaweza ukakaa na wamama kadhaa mkaanza kuomba kwa ajili ya hatima ya uzao wenu. Naona mabinti zenu sema, hebu tukaeni tuombe mahali kwamba kile kinachoendelea kwamba ni hatima ya miungu itengenezwa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Jana tumeona habari ya sheria za miungu na tukaona katika zile sheria ulimwengu wa roho kuna sheria za Mungu aliye hai na kuna mahakama. Yesu ni wakili wetu, advocate wetu, na kuna mashahidi. Tukaona kuna mashahidi wawili, kuna ardhi na mbingu, ni mashahidi wa Mungu kwenye mahakama yake. Lakini tukaona pia kuna mahakama za miungu, na zile mahakama pia zinatumia maisha ya mtu na maagano yaliyofanyika kule. Zile mahakama zinatumia kumshika mtu kihalali kupitia maagano ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka tuangalie misingi iliyoharibika inavyoweza kuathiri hatima yako au hatima yangu. Misingi iliyoharibika inavyoweza kuathiri hatima. Misingi iliyoharibika inavyoweza kuathiri hatima. Misingi iliyoharibika inavyoweza kuathiri hatima. Zaburi ya 11 na mstari wa 3. Misingi iliyoharibika inavyoweza kuathiri hatima. Zaburi 11 mstari wa 3 nitasoma. Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Hili ni swali. Misingi, tafsiri nyepesi, Ni chanzo ambacho kinabeba kitu kingine juu yake. Kwa mfano tukisema msingi wa nyumba ni ule msingi unaojengwa chini ya ardhi alafu unabeba nyumba. Na ramani, au niseme lugha hii, picha ya nyumba ilivyo ndivyo ramani ya msingi ilivyo. Ramani haiwi juu ya nyumba. Ramani inachorwa na mtaalamu, kisha akishachora ramani anakuja anachora ramani kwenye msingi, na watu wanachimba msingi sawa na ramani, alafu wanajenga msingi sawa na ramani. Matokeo ya nyumba inayoonekana ni ramani ya msingi, ni matokeo ya nyumba inayoonekana. Kwa hiyo msingi ulivyo ndivyo na nyumba ilivyo. Tutoke kwenye nyumba. Kwa mfano, mtu aliyeanzisha huu mji alikuwa na maono juu ya huu mji. Yale maono ya mwanzilishi wa mji ndiyo misingi ya mji. Kwa hiyo matokeo ya mji yanategemea na mwanzilishi wa huo mji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki anakosa cha kufanya. Kwamba misingi mibovu inazuia hatima ya mwenye haki. Asiposhughulikia hiyo misingi, inaharibu hatima yake. Maana kama misingi ni mibovu, huwezi ukajenga kitu cha thamani juu, kitaangushwa na misingi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunataka tuangalie leo misingi ya ukoo na kabila. Misingi ya ukoo na kabila. Misingi ya ukoo na kabila. Taka tupite hapo. Kitabu kile cha Mwanzo 25, 21, 23. Tunaangalia misingi ya ukoo na kabila. Mwanzo 25, misingi ya ukoo na kabila. Mwanzo 25, 21 hadi 23 nitasoma. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mkewe, maana alikuwa tasa, naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tangu tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwenye pointi yetu ya msingi.
Kwamba Daudi anasema kwenye ile Zaburi ya 139, naliumbwa kwa ustadi na chooni mwako zimeandika siku zangu zote kabla hazijawa, kabla hajadhihirika. Na tumeona pia miungu inafata mtoto akiwa tumboni mwa mamaye ili kuiharibu hatima. Na tukaona kwenye Zaburi ya 83 ya kwamba hatima ya mtu ikaharibiwa. 83 kuanzia mstari wa 3 bila shaka mpaka wa 5 kwa wale ambao hawakuandika mistari. Zaburi ya 83:3-5 kwa wale ambao hawakuwepo, maana hii mistari ni msingi sana ili kuelewa tunapo masomo yetu. Sasa hapa kule tunaona kuna watu, Daudi Mungu alipomuumba aliwekeza vitu, na miungu naye kawai siku mimba inatungwa ikawekeza vitu. Sasa hapa tunaona mama ana mtoto, Mama Rebeka, Mungu amemsikia mume wake Isaka, alikuwa hazai, akamwombea akapata mimba. Mama amepata mimba, anashangaa huko tumboni kuna machafuko ya kutisha. Wakabidi waende wakamuuliza Bwana, nini mambo haya? Bwana akasema, mataifa mawili yako tumboni mwako na makabila mawili yako tumboni, na watafarakana tangu tumboni, na ugomvi umeanzia tumboni, na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Amebeba mimba na ndani ya mimba kuna watoto wawili, lakini Mungu hasemi una watoto wawili, anasema ndani yako kuna mataifa mawili, ndani yako kuna kabila mbili. Na anasema huo ugomvi walionao ni ugomvi juu ya hatima. Mkubwa anapambana juu ya nafasi yake ya kuwa mzaliwa wa kwanza, ili hatima mzaliwa wa kwanza iwe, na mdogo ameona kuna hatima kubwa kwa mzaliwa wa kwanza kuliko mzaliwa wa pili. Mdogo anapambana kushika hatima ya mzaliwa wa kwanza kibabe. Sema kibabe. Bwana Yesu asifiwe. Ile ilikuwa ni vita hatima, kwa sababu kama ni watoto tu kusinga kuna shida, lakini vilivyowekwa ndani yao ni vikubwa, na kuna kitu kikubwa zaidi kwa mzaliwa wa kwanza. Sasa wanazaliwa, anatoka Esau kwa kwanza, na mdogo wake anatoka amemshika kisigino, kwamba kule tumboni kulikuwa kuna vita, ni nani atangulie kutoka. Ndio maana Mama Rebeka alisema kwa hii vita bora tu nife. Maana nachokiona nani walikuwa na panda mpaka wanataka kuchomoa moyo. Fika mtoto akiwa tumboni hapa anapiga mateke, moyo sio upo juu. Sasa nilikuwa na hizi sasa, kwa hali hii naona kifo kipo karibu. Mungu akamwambia utakufa, umebeba hatima kubwa sana ndani yako. Kuna mataifa mawili yapo, lakini hatima zao ni kubwa sana. Sasa anasema mkubwa, kabila moja, anasema mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Kinachosemwa hapa ni hatima za hawa watoto, kwamba ndani ya hawa watoto kuna mataifa mawili, ndani ya hawa watoto kuna kabila mbili, Lakini ndani ya hawa watoto mkubwa atamtumikia mdogo. Hiyo ni hatima. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema taifa ni mkusanyiko wa watu wengi wamekaa pamoja, wana utaratibu mmoja na mfumo mmoja wa kiutawala, na wanamweka kiongozi katikati yao. Sasa kuna mtu mmoja, Mungu haangalii yule mtoto aliye tumboni, anaangalia miaka 500 400 kule mbele yule. Na ndani huyo mtoto alipoumbwa, Mungu akaandika hatima ya huyo mtoto ya kwamba ni mtoto lakini mbele atazaa taifa, ni mtoto lakini ndani yake litatoka kabila. Kwa alichokuwa anaelezea Mungu ni hatima za watoto wawili walioko tumboni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa chukulia kwako wewe, kabila lako limetokana na mtu mmoja. Huyo mtu ndiye akazaa kabila, lakini ndani ya kabila kuna ukoo. Ndani ya huo ukoo, huo ukoo chanzo chake ni mtu mmoja, ndiye mwanzilishi wa ukoo, ndiye mwanzilishi wa kabila. Sasa ikiwa huyu mtoto alianzisha kabila kwa maelekezo ya Mungu kwamba huyu mkubwa atakuwa hodari kuliko mdogo, mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa na mdogo atamtumikia mkubwa. Swali, huyo aliyeasisi ukoo ametoka kwa neno gani na ametoka kwa madhabahu ipi? Maana tumeona Daudi anasema nilichukuliwa mimba hatiani, mama nilichukuliwa katika hali ya uovu. Swali, huyo aliyeasisi ukoo wenu mimba yake ilitungwa mbele za Mungu au mbele za miungu? Majibu ya haraka, ilitungwa kwa upande wa Mungu yupi? Majibu mepesi tu. Alitungwa kwa Mungu yupi? Hamna majibu hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Nitakusaidia. Wokovu kwenye ukoo wako umeingia mwaka gani? Ndani ya ukoo wenu wokovu umeingia mwaka gani? Ijibu mwenyewe. Labda wewe ndio wa kwanza kuokoka kwenu. Baba hakuokoka, mama hakuokoka, babu hajaokoka. Na kama ukoo wenu uliasisiwa labda miaka 300 kule nyuma, hata Ukristo ulikuwa hujaingia Tanzania bado. Umenipata kidogo hapo? Lakini aliyeasisi kabila lako alikuwa ameokoka? Maana kama ameokoka, yeye aliweka msingi kwa Mungu aliye hai toka akiwa tumboni mwa mama yake. Lakini kama hakuokoka na baba na mama hawakuokoka, ina maana mimba yake ilichukuliwa hatiani, aliumbwa katika hali ya uovu. Haleluya. Swali jepesi tu au jibu jepesi. Picha unayoiona kwenye ukoo wenu inakupa kuona misingi ya ukoo iliyowekwa ya miungu au ya Mungu. Ndani ya ukoo, angalia waliookoka ni wangapi. Angalia hali, yani Mungu anajidhihirishaje ndani ya ukoo wenu. Lakini tafuta kuona ni dhambi gani ambazo zimeshika 90% ya wanaukoo. Kuna ukoo Ni ukoo wa walevi. Yaani dhambi kuu kwao ni dhambi ya nini? Ya ulevi, kunywa pombe. Lakini kuna ukoo si wanywaji sana wa pombe, lakini waasherati. Kipaumbele chao, ingawa dhambi nyingine zipo, lakini uasherati ndicho kipaumbele cha ukoo. Lakini kuna ukoo wengine uchawi, kwenye zinaa kawaida, ulevi sio sana, lakini uchawi ndicho kipaumbele cha huo ukoo. Utakuta 90% wanaukoo ni wachawi au washirikina waliobobea. Kuta kila mwanamkoo hata kama sio mchawi, lakini utakuta kwamba ana mazindiko ya kutosha kwenye nyumba yake. Kipaumbele ni uchawi. Lakini kuna ukoo ni ukoo wa wamwaga damu, kwamba historia kubwa kwenye ukoo ni watu wa kuua watu sana. Ukikaa na wazee utasikia historia kubwa ni ya watu kuuawa, na unakuta labda sasa huo ukoo hawaui watu, lakini wanakufa sana, kwamba kuna damu inalipa kisasi kwenye ukoo. Kuna ukoo unakuta hakuna anayezidi miaka 50, akifika 45 anadondoka, 59 anadondoka, na wanakuwa na vifo vya ajabu ukoo mzima. Unajua ukoo ni ukoo umejaa damu kwenye mikono yao, walikuwa na uuaji wa kutosha. Sasa hiyo ndio hatima imefungwa. Kama wewe ni mwanaukoo, Biblia ikasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Sasa wewe ni mwenye haki ndani ya huo ukoo, kwa kuwa hujabadilisha misingi ya ukoo, unataka hautaki, hatima ya misingi ya ukoo ni ya kwako. Kuna watu wameokoka, lakini maisha yao yote ni kupambana na mizimu ya uchawi. Kila akiota ndoto anaota bibi kaja, naambia jani fulani ni dawa, anaamka anakemea. Akikaa wiki kaja babu, mizizi fulani ni dawa, anakemea. Kwamba unapewa kuambiwa kwenu kuna misingi ya uganga, kuna misingi ya uchawi, hujaishughulikia inakutesa. Na unaweza ukapambana wewe ukapata neema, lakini angalia watoto wako ndio kwanza wanakuwa waganga wa kienyeji. Nini? Misingi ya kwenu imewajibisha. Bwana Yesu asifiwe. Hali ya tumisha Bwana. Andika, kabila au ukoo huanzishwa na mtu mmoja, ndiye anayesimamisha misingi. Kabila na ukoo huanzishwa na mtu mmoja na ndiye anayesimamisha misingi. Kabila au ukoo huanzishwa na mtu mmoja na ndiye anayesimamisha misingi. Kabila na ukoo huanzishwa na mtu mmoja na ndiye anayesimamisha misingi. Kabila ukoo huanzishwa na mtu mmoja na ndiye anayesimamisha misingi. Pointi ya pili, misingi husimamishwa kwa matamko. Misingi husimamishwa kwa matamko. Kabila na ukoo huanzishwa na mtu mmoja na ndiye anayesimamisha misingi. Pointi ya pili nimesema Misingi husimamishwa kwa matamko. Misingi husimamishwa kwa matamko. Mwanzo 27:22 hadi 40. Mwanzo 27:22 hadi 40. Utasoma vipengele kadhaa, lakini wewe utasoma yote ili kupata maana halisi. Mwanzo 27:22. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni ya sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki, akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Akasema, ndimi. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu, ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala. Kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama, harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana Mungu, na akupa umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie, na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako, na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Ikawa Isaka alipokwisha kumbariki Yakobo, alipokuwa Yakobo ndio kwanza ametoka mbele ya Isaka baba yake, mara Esau ndugu yake akaja kutoka katika kuwinda kwake, naye pia amefanya chakula kitamu akamletea babaye. Akamwambia baba yake, babangu, ondoka ule mawindo ya mwanawe, aondoke ale mawindo ya mwanawe, ili roho yako inibariki. Isaka baba yake akamuuliza, una ni wewe? Akasema, mimi mwanao Esau mzaliwa wako wa kwanza. Isaka akatetemeka tetemeko kuu sana, akasema, ni nani basi yule aliyetoa mawindo akaniletea? Nami nimekwisha kula kabla ya wewe, nikambariki, naam, na yeye atabarikiwa. Esau aliposikia maneno ya baba yake akalia kilio kikubwa cha uchungu sana. Akamwambia babaye, nibariki mimi nami, e babangu. Akasema, nduguyo amekuja kwa hila akauchukua mbaraka wako. Akasema, je, hakuitwa Yakobo kwa haki? Maana amejitia mahali pangu mara mbili hizi. Alichukua haki yangu ya mzaliwa wa kwanza, na sasa amechukua mbaraka wangu. Akasema, je, hukuniwekea na mimi babangu mbaraka? Isaka akajibu akamwambia Esau, tazama, nimemfanya awe bwana wako na ndugu zake wote nimempa kuwa watumishi wake, na kwa nafaka na mvinyo nimemtegemeza. Nami nikufanyie nini sasa mwanangu? Esau akamwambia babaye, una baraka moja tu babangu, unibariki mimi nami, e babangu. Esau akapaza sauti yake akalia. Isaka baba yake akajibu akamwambia, angalia, penye manono ya nchi patakuwa makao yako, na penye umande wa mbingu unaotoka juu. Kwa upanga wako wewe utaishi, nawe utamtumikia nduguyo, na itakuwa utakapoponyoka utalivunja kongwa lako katika shingo yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaangalia misingi inavyoweza kuathiri hatima. Kule Mungu alishasema kwamba mkubwa atamtumikia mdogo. Akasema kwenye tumbo kuna mataifa mawili, kuna makabila mawili. Sasa ile hatima ya hawa watoto wawili ilitamkwa siku hapo ndani ya tumbo.
Wamezaliwa ndani ya hatima, na baada sasa wameshakuwa vijana, akaenda Esau kuwinda, akarudi hana mawindo, akawa ana njaa sana. Akamkuta Yakobo amepika chakula cha dengu, na akamwambia Yakobo, ndugu yangu, hapa na njaa sana, nipe chakula chako cha dengu nile. Esau akasema, alo, siwezi kukupa kiburebure. Kama nataka nikupe chakula cha dengu, nipe kwanza haki ya mzaliwa wa kwanza. Esau akasema, sasa saa hii nakaribia kufa, ina maana gani kushikilia uzaliwa wa kwanza? Sema nakupa, sema nataka uniapie. Biblia inasema Esau akamwapia nduguye kwamba nakupa uzaliwa wa kwanza wangu nakupa wewe. Akamwapia, akampa chakula, akala, akaburudika, akasahau. Lakini haya yote kwa nini yako vile? Hatima inatafuta. Hatima ya Yakobo inatafuta, na akamwapia kumpa uzaliwa wa kwanza. Na ile baada ya pale imefika sasa wakati Yakobo anataka atoe hatima. No, Isaka anataka kutangaza hatima za watoto wake wawili, na moyo wa Isaka ulimpenda Esau kuliko Yakobo kwa njia ya sadaka. Esau alikuwa ni mwindaji, kwa hiyo alikuwa akienda kuwinda, anampikia chakula babake, chakula kizuri kupitia mawindo, akapenda babake sana. Yakobo hakuwa ni mtu mwindaji, lakini Yakobo alikuwa ni mtoto wa mama. Sema mtoto wa mama. Alikuwa akikaa tu jikoni na mama yake anatuma, leta kikombe, leta chumvi, leta nini. Moyo wa mama ukampenda Yakobo kwa sadaka ya kukaa naye hemani, kumtumatuma pale nyumbani. Haleluya! Ile ni sadaka. Sasa vijana mko hapa, mmekosa baraka za wazazi kwa sababu mnashindwa kutoa sadaka kwa wazazi. Ili upate kibali kwa baba na mama, njia ni moja, zawadi. Nini? Zawadi. Wamama mko hapa na nyinyi mko mnajua kweli. Nikupa swali moyoni mwako, afu jibu kimya kimya, sio kuonekana kama hujaokoka. Labda kwenye moyo wako na watoto wako wanne watano, wote ni wa kwako, wote wamejaa tumboni, lakini una siri moja: mtoto anayekutunza sana amekaa na moyo wako. Ijapokuwa husemi, lakini yule mama ana shida gani? Sukari 10,000 hapo. Mama ana shida gani? Sikukuu imekaribia. Haya mama, hela ya mbuzi, hela si ya nini, haujakaa kidogo, mama unaumwa. Jamani, yaani inapigwa simu, jamani, mama yenu huko anaumwa, lakini ndio wa kwanza kutuma hela ya mama, Tigo Pesa imeshasoma, ni huyo huyo. Mimi nakwambia, unataka hautaki, utampenda zaidi kuliko wengine. Na hata kama kuna baraka za sasa, Mungu, kwa kweli moyo wangu bariki huyu kuliko wale wengine. Kwa nini? Unakunywa maziwa, unakula asali. Hiyo ni siri. Mama hasemi, lakini anajua kabisa kwenye moyo wangu, jamani, yuko Maria. Maana yeye ana vizawadi kadhalika kwa baba, ana watoto wengi, lakini yule anayemjali sana ndiye aliyeteka moyo wake. Ni cha kibiblia jamani, mmeokoka, lakini kibiblia hiyo ipo kabisa. Utawapenda wote, lakini kuna mtu atapata cha ziada. Haleluya, haleluya. Sasa hawa jamaa walicheza hiyo michezo ili hatima itokee.
Akasikia mama amekaa mahali na mzee, akasikia mzee anaongea na Isaka kwamba mwanangu Isaka, nimekuwa mzee sasa, au no, mwanangu Esau, nimekuwa mzee sasa, nenda kalete mawindo uje unipe nile nifurahi, roho yangu ikubariki. Rebeka akajua ehe, nimeidaka mapenzi yangu yapo kwa Yakobo. Kama mwanangu Yakobo, nimesikia kitu, kalete kanyama kazuri, nitakaandaa vizuri, tucheze faulu. Huyu mzee ni kipofu haoni, tucheze faulu, hatima ya mzaliwa wa kwanza iwe kwako. Kinachotafutwa ni kile kilichotamkwa wakati wako tumboni. Mungu akasema mkubwa atamtumikia na mdogo atakuwa hodari kuliko mkubwa. Kulilo tamko ambalo limetamkwa wakiwa tumboni, lazima hiyo hatima idhihirike. Inadhihirikaje? Kwa kupitia faulu. Mama na Yakobo akacheza rafu, na kweli mbaraka ukaenda kwa nani? Kwa Yakobo. Yaani pointi yetu, hatima inaanzia toka tumboni. Sasa misingi ya Esau na misingi ya Yakobo ni misingi yenye hatima mbili, ingawa ni mapacha, lakini hatima zao zimebeba vitu tofauti. Misingi ya Esau, ya Isaka angetamka zile baraka, misingi yake isingeweza kuzibeba, maana misingi iliyoharibika. Lakini misingi ya Yakobo ni misingi ina uwezo wa kubeba zile baraka, sababu ilishatamkiwa toka tumboni. Na hao ni waasisi wa kabila.